Alikosa kuhudhuria hafla ya leo iliyoleta pamoja kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto. Badala yake Mudavadi alienda kuhudhuria hafla ya kibinafsi kule Kakamega na kisha kuelekea kwenye mazishi ya mzee David Kirinyet kule Bomet.
Hatua ya Mudavadi kukosekana imeibua hisia mseto miongoni mwa wafuasi wake, huku wakipuuza madai ya Raila kupewa nafasi ya waziri mkuu.
Ushirikiano wa kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto umezua tumbo joto miongoni mwa wafuasi wa Mudavadi kuhusu nafasi ambayo Raila atapewa katika serikali pana ya Rais William Ruto. Swala tata hapa ni je, Mudavadi atapatiwa nafasi gani iwapo kinara wa ODM Raila Odinga atapewa nafasi ya waziri mkuu? Awali leo, Mudavadi alihudhuria mkutano wa wabunge wa UDA katika ikulu ya Nairobi. Kinachomfanya Mudavadi kukosa usemi ni kwamba tayari alivunja chama chake cha ANC na kujiunga na chama tawala cha UDA. Leo, Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walikosa kuhudhuria hafla ya ushirikiano kati ya Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga katika ukumbi wa KICC, na badala yake Mudavadi akaelekea katika hafla ya kibinafsi kule Kakamega katika hafla ya shukrani shule ya upili ya Friends Boys School. Mudavadi anasema kwamba yeye ni mwanachama wa UDA na kwamba ushirikiano wa Odinga na Ruto utaleta umoja nchini.
Na ukiona hiyo move anafanya ya kusema kwamba alete watu wa opposition tufanye kazi nao pamoja, it is because he wants to see progress, it is because he worries about the people of Kenya, na sisi tumuunge mkono ili atimize wajibu wake kulingana na katiba.
Katika mkataba wa ushirikiano, Mudavadi anafaa kumsaidia rais na naibu wake kusimamia wizara na idara za serikali. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.